Mahakama Kuu Masjala ndogo ya Dar es Salaam imeridhia maombi ya wananchi watatu ya kufungua shauri la mapitio ya mahakama kwa lengo la kupinga utaratibu wa uendeshaji wa uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024. Hata hivyo, mahakama hiyo imekataa maombi ya amri ya kusimamisha mchakato wa uchaguzi huo unaoendelea nchini chini ya kanuni za mwaka 2024 zilizotungwa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Baada ya uamuzi wa mahakama uliotolewa Septemba 9 na Jaji Wilfred Dyansobera, nimemkaribisha Daktari Ananilea Nkya, miongoni mwa wananchi watatu waliofungua kesi hiyo katika mahakama. Na kwanza katika mahojiano siku ya hii leo nimetaka kusikia kutoka kwake, yeye akiwa mmoja kati ya wananchi hao watatu, uamuzi huo wa mahakama wameupokeaje?
Maamuzi haya sisi raia watatu, Bobu Wangwe, Kubela Kaiza na mimi Ananilea Nkya, wote kwa kweli tumeyapokea kwa furaha. Tumeyapokea kwa furaha kwa sababu hilo jambo ambalo tunataka kulipeleka mahakamani, hilo shauri ni shauri la muhimu sana kwa mustakabali wa Watanzania wote, kwa sababu unajua unapozungumza habari ya uchaguzi, maana yake unazungumza habari muhimu sana ya maendeleo ya Watanzania. Unazungumza habari ya rasilimali namba moja inayotakiwa katika kuchochea maendeleo ya nchi, na rasilimali hii ni uongozi bora. Kwa hiyo kwetu sisi tumeona ni uamuzi wa mahakama ni uamuzi muhimu na umekuja kwa wakati muhimu, kwa sababu hivi sasa wananchi wa Tanzania wameshakusanya kodi zao, zimeshakusanywa kwa ajili ya kuendesha uchaguzi wa viongozi wa vitongoji, wenye viti wa vijiji na mitaa. Na nikisema amejikusanya fedha zao kwa sababu uchaguzi huu ukiona wa vitongoji, vijiji na mitaa umetengewa bajeti ya bilioni 17. Ni bilioni 17 ni kodi ya Watanzania kwa ajili ya kuendesha uchaguzi huo. Lakini kwetu sisi tumefungua hii kesi kwa sababu sio halali kwa sasa kwa TAMISEMI, yani Wizara ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, kuendesha uchaguzi huo wa kuwezesha wananchi wa Tanzania, kuwezesha raia wa Tanzania waweze kutumia mamlaka yao kupitia sanduku huru la kura, kupitia sanduku huru la kura. Maanake sanduku huru ni lile ambalo kura inayopigwa na mwananchi, ambayo ni maamuzi ya wananchi, inaheshimiwa, inakuwa ndio hiyo inaamua ni nani awe kiongozi. Kwa hiyo kwetu sisi hiyo tumeona ni tumefurahi sana kwa sababu kesi hiyo sasa tutaifungua, itanguruma mahakamani, wananchi wataona, watasikia hoja na mwisho wa siku watapata ufahamu wa kujua, aha, kumbe swala la uchaguzi ni swala la wananchi, na kwamba kama hapo nyuma tulikuwa tunalala tuzingatie masuala ya uchaguzi, wananchi wataamka sasa, watajua kwamba wana wajibu wa kusimamia uchaguzi wao, na maanake swala la uchaguzi ni la kwao na sio la viongozi, sio la sijui chama gani kimoja au si vyama, ni wananchi wanashiriki, kwamba watu wenye sifa za uongozi watapitia kwenye vyama vya siasa vilivyo vingi, iwe ni chama gani kapitia, wananchi akishamwamua kwamba huyu ndio tunamtaka mwenyekiti wetu wa kitongoji au mwenyekiti wetu wa kijiji au mwenyekiti wetu wa mtaa wetu, ndio awe huyo huyo. Kwa hiyo nadhani ni jambo jema kwa sababu tunayo hoja ya msingi kabisa ambayo tutapeleka mahakamani. Kwa nini tunasema kwamba Wizara ya TAMISEMI haina haki ya kuandaa Kusimamia uchaguzi huo.
Ni hoja gani ya msingi ambayo mnataka kuipeleka katika mahakama wa Tanzania waweze kuijua katika kipindi hiki ambapo maandalizi ya kuelekea katika uchaguzi yenyewe imeruhusiwa kuendelea na mahakama?
Sisi tunasema usubiri kwanza, kwa sababu sisi tutaweka hizo hoja bayana kabisa. Kuna tukishafungua kesi tutaziweka hadharani. Kwa hiyo utakuwa unafuatilia ili tuwe na hoja zote, kwa sababu tukiongea hapa sasa hivi kwamba ni hoja gani, tutakuwa tumeongea nusu nusu. Tunataka tuziweke zote ili tunapozungumza na waandishi wa habari kwa umma waweze kujijua hizo hoja zote. Lakini kwa sasa tunachotaka kuwaambia wananchi tu ni kwamba hilo ombi letu ambalo lilikuwa limepata mapingamizi manne ya mawakili wa serikali, mapingamizi yao yametupiliwa mbali na Mahakama Kuu imekubali hilo ombi letu kwamba tufungue kesi kwa sababu wanaona hoja zetu zina uzito, kuna jambo linahitaji mahakama kusikiliza.
Hapo mwanzoni tumesikia mahakama ikiruhusu wizara kuendelea na mchakato wa maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Au fikiri kwamba kwa upande mmoja mmepata haki ya kufungua kesi, lakini kwa upande wa pili mtakuwa na tundu dogo sana la kuweza kufanyikisha hoja yenu, kuweza kuishawishi mahakama na uchaguzi pengine ukazuiwa kufanyika ama kusimamiwa na TAMISEMI?
Sioni hiyo unachokisema kwamba kitakuwepo, kwa sababu mahakama kazi yake ni kusimamia haki. Kwa hiyo ukishaanza kusema kwamba itakuwa na tundu dogo, sio kweli. Ni woga tu wa wananchi, ni woga wa watu tu ambao hawaamini kwamba lazima usimamie kitu na ukidai. Na hata hiyo ombi tu watu walikuwa wanasema, oh, mahakama haitaruhusu, mahakama sijui itafanya nini. Na ndio tunadanganyana Watanzania na wananchi wa Tanzania tunapenda sana vitu vya rahisi, tunaangalia mipira tu, lakini masuala muhimu ya nchi yetu sisi tunapuuzia, tunasema itakuwa hivi. Sasa watawala wakishajua tu kwamba nyinyi hamko serious na chochote, watafanya chochote. Lakini sisi tunaamini kwamba hii kesi tutakayofungua, wananchi wa Tanzania wataamka, na hakimu na jaji yoyote, nilichojifunza, ukiweka hoja za kwa uzito wake, hoja hizo zinapimwa na haki inatendeka. Kwa hiyo hicho tunachosema kwamba sijui itapindwa nini hapo, hiyo mimi siamini.
Wananchi miaka yote walizoea kuona TAMISEMI inasimamia uchaguzi, lakini kwa nini hivi sasa mnaona kwamba TAMISEMI haitakiwi kusimamia uchaguzi ambao wananchi walishuhudia ikisimamia na viongozi walikuwa wakipatikana?
Nchi yetu ilitunga sheria, mabadiliko ya sheria za uchaguzi mwaka huu.
Na kuuliza hivi kwa sababu moja kati ya hoja kuu na zilizoweza kuibuliwa kuelekea katika uchaguzi huu ilielezwa kwamba kanuni zipo, lakini sheria ambazo zinakwenda kusimamia uchaguzi hizo hakuna mpaka hivi sasa.
Kama sheria hamna mpaka hivi sasa, wataeleza kwamba kwa nini hazijakuwepo, kwa sababu bunge ambalo ni chombo kikuu cha wananchi kinawakilisha wananchi ilishatoa maagizo hayo kupitia ile sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi iliyotungwa mwezi wa 3. Kwa hiyo sababu yoyote ya kusema kwamba sijui kwa nini sheria hazijakuwepo, hiyo kama bunge limeiagiza serikali ifanye kazi hiyo na haijafanya mpaka sasa hivi, watasema ni kwa nini wameruhusu TAMISEMI kufanya hilo jambo la kutunga kanuni.
Na ndio hapo tuliona hata mawakili wa serikali walikuwa na hoja inayoibuliwa hapo kwamba mnataka kwamba tume ikasimamia uchaguzi lakini sheria bado hazijatungwa.
Sheria inaweza hata kama kwa mfano haijatungwa, lakini hicho chombo, kwa sababu duniani kote huwezi, mtu ambaye hajapewa mamlaka ya kufanya kitu hawezi kufanya hicho kitu. TAMISEMI haijapewa mamlaka na sheria iliyotungwa mwaka huu kusimamia uchaguzi. Mamlaka hayo yamepewa kwa Tume Huru ya Uchaguzi. Kwa hiyo TAMISEMI hawezi kupoka mamlaka, yani kazi ambayo imepewa taasisi nyingine.
Wengine watajiuliza kwa nini hamjashinikiza kupatikana kwa sheria na mmekwenda kushinikiza TAMISEMI kutokusimamia uchaguzi.
Kwa kwenda mahakamani ndio maana yake tumeshinikiza.
Ndio nasema kwamba wengine wanaweza kujiuliza kwa nini pengine hamjakuwa na msukumo zaidi wa kutaka sheria kupatikana kwanza na badala yake mmekuwa na shauku ya kutaka kuona TAMISEMI aisimamie uchaguzi huo.
Yaani ni kwamba sheria inapatikana, kuna chombo cha kusimamia huo uchaguzi, whether kuna sheria imetungwa au haijatungwa, si ndio?
Hiyo tume huru ya uchaguzi ilikuwa na mamlaka, ina mamlaka ya kutunga kanuni za kusimamia uchaguzi, na sio tu TAMISEMI ina hiyo mamlaka ya kutunga kanuni za kusimamia uchaguzi. Kwa hiyo ndio hicho tunachosema kwamba kwa nini chombo ambacho hakina mamlaka kinaenda kuchukua mamlaka? Nani kawakipa mamlaka?
Ukiwasikiliza wanaoshughulika na uchaguzi, baadhi wanasema kwamba malalamiko hayo yalikaribishwa na TAMISEMI ili yaweze kufanyiwa uchambuzi na majibu yaweze kupatikana, na wenyewe wanawaambia wanachama wao kwamba hakuna shida kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Pengine Viongozi hawa wa vyama vya siasa.
Nani huyo anasema hamna shida?
Sasa nikawa nataka nisikie pengine pindi ambapo mnatoka ninyi ambao watu wanaweza wakasema kwamba hamna wapiga kura na mnasema kwamba TAMISEMI haitakiwi kusimamia uchaguzi, huku wengine wakisema kuwa wapo katika maandalizi ya kuelekea katika uchaguzi, hauoni kwamba mtakuwa mnawapoteza wananchi?
Hapana, sidhani kama tunapoteza wananchi, kwa sababu sisi ni wananchi, sisi ni raia, na hicho tunachosimamia ni kwa kiraia, na vyama vya siasa wenye mamlaka ya kusimamia shughuli yoyote ya uchaguzi, wenye mamlaka ya mwisho ni wananchi. Vyama vya siasa ni milango tu ya wananchi kupitia kugombea nafasi. Kwa hiyo vyama vya siasa viwe chama tawala, viwe vyama ambavyo vya upinzani, inawezekana vyao ni interest yao kuona kwamba vyama vyao watu wao wameenda kugombea na kushinda, lakini sisi wananchi ndio tunataka kuona kwamba ule uchaguzi unafanyika, unafanywa kwanza, unasimamiwa na chombo ambacho kimewekwa kisheria, ili tuweze kupata uongozi wenye uadilifu, yani uchaguzi uweze kufanyika kwa uadilifu ili kupata uongozi bora. Kwa hiyo sisi kusema kwamba kuna chama kinasema tukafanye uchaguzi, chama sio ndio chombo cha kurani uchaguzi. Chama chochote cha siasa ile ni dirisha tu au ni mlango wa kupitisha watu kwenda kugombea, lakini wenye mamlaka ya mwisho ya kusimamia kwamba wanapata rasilimali uongozi ni wananchi, na ndio sababu chombo ambacho bunge limeweka kwamba tume huru ya uchaguzi ya kusimamia uchaguzi ndio inasimamia, na hata kama hizo sheria ambayo ya kuelekeza ilikuwa haipo, wao ndio wangetunga kanuni za kusimamia, kwa sababu ndio chombo pekee kimepewa hiyo fursa, sio chombo kingine.
Dr. Ananilea Nkya, wananchi wanakusikia kwa hivi sasa. Ninyi ambao mmefungua kesi hii, shauku yenu ni nini ambacho mnatamani kuona mahakama inaamua ili chaguzi ambazo zinafanyika zifanyike katika mazingira ambayo mtaona kwamba yanatoa uwanja sawa katika kufanya uchaguzi ambao utakuwa unapatia viongozi ambao wanakwenda kusimamia serikali?
Sisi cha kwanza tunataka raia wote kwanza, mahakama iweze kusikiliza hizo hoja zetu, alafu wananchi wote kwa ujumla wetu, kwa sababu sio kila mwananchi anaweza kuja mahakamani au sio kila mwananchi angeweza kuingia na kuwa ndio amefungua kesi. Sisi watu wa raia watatu tumefungua kwa ajili ya Watanzania wote, na hii kesi tunataka kila Mtanzania aweze kujifunza na aweze kutambua kwamba yeye ndiyo anapaswa kusimama na kuhakikisha kwamba shughuli ya uchaguzi inasimamiwa na chombo ambacho kimewekwa kisheria ili uchaguzi ufanyike kwa uadilifu. Na kwa hiyo hatuna sababu yoyote ya kusema kwamba tutaiambia mahakama iamue nini. Mahakama itasikiliza hoja zetu na itafanya uamuzi kwa kupima uzito wa hoja tutakazowasilisha. Kwa hiyo wananchi wasubiri, tukifungua kesi hiyo tutatangazia umma kabisa kupitia vyombo vya habari kwamba hiyo kesi sasa imeshafikishwa mahakamani na ni kesi namba ngapi, alafu mahakama itapangia utaratibu wa kisheria au taratibu za kimahakama kwa ajili ya kesi hiyo kusikilizwa.
Dr. Ananilea Nkya, nashukuru sana kwa kuzungumza nasi siku ya hii leo.
Karibu.